Hela ambazo umewahi kupata nyingi kwa sababu ya kandanda ni pesa ngapi kufikia sasa? Ama ni nyingi sana huwezi kutaja?
Eh.
Ni zaidi ya milioni.
Mm.
Kwa hivyo unasema kwamba talanta inalipa, eh?
Ndiyo, talanta hulipa ukiwa umejitahidi na ukiwa na heshima sana sana.
Haya, unajiona wapi maishani? Unaona ukicheza kandanda mpaka kiwango gani? Unataka kucheza mpaka wapi? Labda Kenya ama nje, wapi?
Nami nataka kucheza kwangu mimi natamani kucheza nje ya country yetu, niende nicheze nchi za ng'ambo kama professional player.
Alafu labda ushikie timu ya Harambee Starlets.
Timu ya Harambee Starlets nishashikia, lakini lengo langu ni kwenda kushikia timu za nje.
Harambee Starlets umeichezea?
Ndiyo.
Oh, mwaka gani? Ukiwa under ngapi?
Under 18, under 20 na under 17.
Wow, makofi kwa golikipa wetu jamani. Basi tunakuombea kila la heri kwamba ndoto yako itimie na uwe goalkeeper ambaye atavuka mipaka hadi ngazi ya nje, si ndio? Maono mazuri haya kwamba awe goalkeeper wa timu ya kitaifa, eh? Na unasema talanta inalipa. Labda swali la mwisho kwako, unafikiri kwamba masomo ni mazuri ama unafikiri kwamba yanakuharibia muda wako wa kuboresha talanta yako? Unafikiriaje hapa?
Kitu la kwanza, jambo la kwanza ni masomo. Masomo ni muhimu ukiangalia upande wetu, nami kama mchezaji nikishaimarika na kucheza nje ya ng'ambo, kila ambacho itatakikana nawe kuzidi kwenda nchi zingine zaidi ni masomo.
Ah, yaani nchi mbali ambayo umewahi kwenda nje ya Kenya ni wapi?
North America.
Oh, katika nchi gani?
Dominican.
Dominican Republic, eh? Haya basi, na wachezaji wenzako wa timu ya Kobala Mixed wa kandanda unawaambiaje wale ambao wanawakilisha leo wewe sasa?
Kila ambacho ningependa kuambia jitahidi, maana wana uwezo.
Wow, makofi! Thank you very much.
Na vile tunapata kuwa wasichana wa kandanda wa Kobala wameshinda katika michezo zao ambayo walienda na huko nationali. Na tunapata kuwa walikuwa wamecheza na shule inayoitwa Butere Girls na kwamba waliwapiga 5-1. Wasichana hao wamefurahia sana, tunafurahia kwamba wameshinda na tunapata kuwa watapatiwa zawadi ya basi kutoka kwenye government.
Serikali.
Serikali. Nikiripotia Radio Maisha, jina langu ni Timothy Blackstone Mutu.
Makofi mazuri kwa mtangazaji. Haya.
Kwa majina naitwa Agai Davis kutoka Kobala. Kwa majina ni Agai Davis ambaye anatambulika kama Jeshi kutoka Kobala. Napenda sana mchezo wa judo na kwa sasa hivi talanta yangu kuu ni judo na nina imani kuwa siku moja Mungu atanibariki.
Men du er bare fatal, femme fatale.
Jeshi.
Men du er bare fatal, femme fatale.
Swali langu kwako ni kwamba uliangushwa kwa kupenda ama ni kuchapa ulichapa?
Kwa sasa naweza sema nimeangushwa kwa kupenda kwa sababu ni tunaita kwa lugha ya Kiingereza ni soft runway. Yeah. So hapo nimeangushwa kwa kupenda kwa sababu nilikuwa nafanya kitu inaitwa I was demonstrating to you.
Kwa hivyo ukikasirika utaanza kukuangusha.
Kwa hivyo ikipata niko kwenye inaitwa mkeka au ikipata niko kwenye mkeka hapo naye utajua sura yangu.
Haya, na wewe jina lako?
Kapolo Bobia.
Okay. Huyu bwana naona umemwangusha mara mbili. Ni kumwangusha wewe ni mkali ama ni mchezo mnafanya?
Mimi ni mkali.
Haya. Utawachaje wanafunzi wenzako na talanta mbalimbali kama judo na zinginezo? Talanta wafanyeje?
Mimi naye ni si kingine rahisi.
Ni wanakaa tu sawa na kakuru. Kwa hivyo wewe unaweza kula ugali gorogoro ngapi? Makofi ya wachezaji wetu. Wow. Makofi mazuri. Sawa sawa. Haya, wanafunzi. Wow. Hatukujua siku itakuwa nzuri hivi, sio? Sasa mimi nimefurahi. Sasa nimepata motisha. Nimepata motisha ya sorry. Haya, wanafunzi ya tutarudi wakati mwingine. Haya, Wycliffe, njoo, njoo, njoo.